Ya mgambo ikilia ina jambo. Ndugu wananchi wote wa kijiji cha Bumbuazi, inatarajiwa kupigwa kura ya maoni. Kipara aendelee na ndoto zake au apigwe banga hadharani. Tangazo, tangazo! Ndugu wananchi wote wa kijiji cha Bumbuazi, mnahitajika kwenda baraza la kijiji. Kunatarajiwa kupigwa kura za maoni. Kipara aendelee na ndoto zake au apigwe banga hadharani.
Ha, unatangaza kupiga kura, hata watangaze vipi, mimi nina imani lazima nishinde tu, hata kwenye ndoto tashinda. Mimi ni mtu wa ndoto zangu, lazima zitimie. Hata wakitangaza vipi, nitashinda hata kwenye ndoto. Gopi kula wala nini. Hii kura hii ni dhuluma ya kisayansi. Najua nitashinda hata kwa ndoto. Nifanye nini? Nifanye nini? Ya hapa napita kila sehemu, kila mtaa, natafuta watoto, mifugo na mizimu. Hiyo ndio itanipigia mimi kura. Siwezi nikakaa wanakijiji wa Bumbuazi wananikataa mimi, kisha nisitimize ndoto zangu. Binadamu wabaya sana, ni wabaya vibaya mno. Usikubali yani mimi nikae nisubiri kura za wanakijiji. Sipigiwi kura, na wajua vizuri sana. Kila ninapoenda wananikataa, siwezi, yani sidhani kama watanipigia kura. Pambana mwenyewe Kipara, amsha macho, kaa hivi hivi kwa upate hizo kura, uzipate wapi?
Shikamoo Bishombo. Marahaba, vipi? Mbona leo umekuja na staili mpya ya ndevu? Vipi, kuna shida? Hamna, nimemechisha tu. Nimemechisha na tisheti niliyovaa. Nimemechisha. Au hujapenda? Sijapendeza nini? Karibu ndani. Karibu ndani ukae Dula. Huyu Kipara uko hapa? Kipara nimemkuta? Katoka kasema anaenda huko kwenye mizimu akatafute wa kumpigia kula. Kasema wanyama sijui nini wampigie kula, maana wanakijiji wamemkataa. Kwa hiyo wanavyoona hawa hawatafanikiwa kupata kula. Aha, du. Mi nilimtengenezea ile ndoo ile ndo nimetengeneza sanduku la nani, sanduku la kula za maoni za ndoto. Kula za maoni za ndoto. Kwa sababu nimeona pia wanakijiji watamkataa. Kwa hiyo kula sanduku lile la kawaida, lakini nimetengeneza lile la ndoo ya mafuta. Kashamharibu mtoto wa watu. Mtoto wa watu anakutengeneza vitu. Lakini sawa. Wewe utamsubiri mwenyewe, utampa. Basi sawa, mimi nikuache basi baadaye. Haya.
Watu wameshaanza kuja, tuwaruhusu waingie au vipi?
Waache waingie. Utaratibu ukoje? Chukua kipeperushi hapo. Wewe chagua unayemtaka, weka pale kwenye sanduku.
Vipi shoga yangu, wanakuja kuja au vipi?
Wamekuja, ni wengi tu wamekuja.
Bora maana huyu mzee tushamchoka hapa kijijini.
Wananchi, kula ni asili, lakini wale wote mlioathirika na ndoto za Kipara, Piga kelele.
Mlio ni mzuri, maana hata ng'ombe hulia kabla ya kutoa maziwa. Yaani angekuwepo baba wa taifa, yaani Mwalimu Nyerere, angesingenipinga kwenye masuala yangu ya siri za uganga, asingenipinga kwenye mazingira ya uganga wa mapenzi, asingenipinga. Tunakukumbuka Mwalimu Julius Nyerere, tunakukumbuka Mwalimu Julius Nyerere, tunakukumbuka Mwalimu Julius Nyerere, tunakukumbuka Mwalimu Julius Nyerere.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tukianza na kura za halali ziko 73 dhidi ya Kipara.
Samahani hapo kidogo, mimi binafsi sijakuelewa. Hizo kura ni zidi ya Kipara au ni kura 73? Hebu hatujaelewa hapo.
Mwenyewe sijaelewa. Kwa hiyo na mimi ni kula au sijaelewa hapo.
Mimi mbona nimemuelewa, yaani anamaanisha hizo kura 73 ndizo zilizopigwa kati ya yes na no kwa Kipara. Vizuri sana. Huyu mi nahisi kanielewa na kawaelewesha. Hivyo ndivyo vilivyo. Sasa tukiendelea mbele, kura zisizoeleweka zipo 11, moja ikiandikwa yes kwa no, nyingine hazijaandikwa kitu. Na kura za hewa ni 150 zilizopigwa na wanyama, ndoto na mizinga.
Hapo ushindi ni wangu, kwa sababu kula za hewa ni za mioyo na hizi za kwenu ni za mapafu. Kwa hiyo hapo ushindi ni wangu.
Tutaamua tu kwa kura za halali, si za kufukuzia kuku.
Sasa itakuwaje kama nitashindwa kabisa kutoa ndoto zangu, na najua mafanikio yangu yote yapo kwenye ndoto? Sasa itakuwaje? Je, ni vitu vinakuja automatic, naambiwa kwamba ufanye kitu fulani utafanikiwa. Sasa hawa wakinizuia mimi ndoto zangu nitafanyaje?
Subiri kidogo Kipara. Habari ya sasa?
Sio kazi yako, niambie kilichokuleta.
Sawa, nitasema kilichonileta, ila punguza kiburi. Tukiachana na yote, nimekuja kukuambia kwamba kuanzia leo hauruhusiwi tena kutoa ndoto zako hadharani, maana umeshindwa kwenye kura za maoni. Kwa hiyo utafungiwa mpaka mwaka ujao. Hautakiwi kutoa kura zako hadharani. Sawa, tumeelewana?
Sio mbaya, kwanza sio msosi huu.
Angalia, utauponza mjini hapa. Unapapukia papukia tu vitu vya watu. Mimi ndo mzee Bwege wewe, mtawala wa kitambo. Wewe uogope, unaingilia ingilia tu vitu vya watu.
Haya, fanya uende sasa. Naona unabwabwaja, unabwabwaja, unaongea ufira, sikuelewi. Swala la kuuponza siogopi, kwanza nimeukuta huu, siogopi chochote, sijauumba mwenyewe, nimeumbwa, nimeukuta. Aliyetoboa simjui. Radi ndio itakayowakilisha ndoto zetu. Kwa hiyo sasa hivi ndoto tunatoa kwa kupitia radi, maana hiyo ni kodi nawapa. Mwanzo tulikuwa tunatoa kiwepesi, lakini washazingua. Sema nini? Oya, 1962 hatuchekeshi wanangu, vipara ngwe hatuchekeshi. Sikia tabasamu la mkojo, hisia za UTI. Oya, Azuma ndio dawa mwanangu. Nisikilizeni wanangu, Nimevaa kipaza sauti niwape taarifa. Wanyabumbu wametuzidi, wametuzidi kabisa, yani wametuzidi akili, sio kula. Kula tumewazidi sana, tumewazidi kwa kweli, tumewazidi sana. Sasa kwa kuwa wametuzidi, sisi tutakuwa tunatoa ndoto zetu kwa kupitia radi. Sasa radi ndio tutakuwa njia ya kuwakilisha ndoto zetu. Hatuchekeshi, hatuui nyau.
Wengine waliona kichekesho, wengine waliona hatari sana, lakini Kipara anabaki kuwa kipaza sauti ya ndoto zisizokoma. Kura zimemzuia, lakini vichekesho bado vinaishi. Sasa nikukumbushe wewe ndugu yangu ambaye bado huja subscribe, huja like, huja share. Hapa bonyeza, utakuwa umelike. Nitashukuru sana kama utafanya hivyo. Lakini pia upande wa kulia hapa uta subscribe, utabonyeza hiyo alama, uta subscribe. Kama huioni achana nayo.